Hatua hapa katika viunga hivi vya Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Tulizungumza nao hapa ni kutaka kufahamu kwamba imekuwaje kusafiri na timu. Kile ambacho walichokisema ni kuhusiana, wao wamesafiri na timu kuja huku, lengo ni kuja kuisapoti timu yao kwa namna moja ama nyingine, na wao wamesema kwamba klabu ya Simba wanaifahamu vizuri sana na wamejiandaa kwa namna moja ama nyingine kuja kwa sapoti timu yao. Wydad ni miongoni mwa vilabu vikubwa pale nchini Morocco na ni miongoni mwa vilabu ambavyo vinavyokuwa tishio, na hukumbuke kwamba hawa ni mabingwa watetezi wa kombe hili la klabu bingwa barani Afrika msimu uliopita. Wao wamesema kwamba sisi tumekuja kuwapa sapoti wachezaji wetu, tumekuja kuwapa hamasa wachezaji wetu. Tunajua kwamba Simba wapo katika ardhi yao ya nyumbani na ni miongoni mwa vilabu vikubwa sana Afrika. Simba nao sisi tunafahamu. Juzi kati hapa kulitokea na ile linki ya klabu bora Afrika ambazo katika miongoni mwa vilabu 10 bora Afrika, Simba wao wapo katika nafasi ya 9. Msimu uliopita Simba walikuwa nafasi ya 10, lakini kwa hivi sasa Simba wao wameongezeka ama wamepata ile credit ya kupanda juu kidogo kwa nafasi moja. Sasa hivi wapo nafasi ya 9 kwa namba moja ama nyingine. Hao ndo mashabiki sasa wakiwa pale wanajikusanya kwenda kujua wapi ambapo wanapoenda kufikia, ambao mchezo huo utapigwa siku ya Jumamosi katika uwanja wa Benjamin William Mkapa, na hapo wakiwa wanajadiliana kile ambacho kinachofika hapa katika ardhi ya Tanzania. Wameisifu kwamba Tanzania ni miongoni mwa nchi nzuri, hali ya hewa iko bora zaidi, hali ya hewa ni nzuri, haina jua na wala hakuna changamoto yoyote ya purukushani za hapa na pale, jua kali hakuna. Lakini wao walichokisema kwamba ni kuhusiana na kufika hapa kwamba mchezo utapigwa majira ya saa 10 katika uwanja huo wa Benjamin William Mkapa. Mashabiki ni wengi kweli kweli wa Wydad Casablanca. Mashabiki ni wengi na pia wamekuja kujitokeza, na hapa ni uwanja wa ndege wakiwa pale wanawasubiria mashabiki wenzao baada ya kufika hapa. Huyo naye ni shabiki mwingine wa Wydad Casablanca. Wakiwa wanawasubiria sasa wenzao, wakiwa na begi lake mwenyewe, wakiwa na scarf kuhusiana na kuivaa kichwani kushangilia kwa namna moja ama nyingine. Ni mashabiki hao sasa wakiwa wanaenda kujumuika pale na wenzao. Ni wachache lakini ni wengi, ni kama vile kuja kuwapa support. Hii ni Shingo TV na hapa tupo katika viunga hivi vya uwanja wa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Hao ni mashabiki wa Wydad Casablanca, na hapa tunaendelea kukusogezea habari zote zinazotokea hapa katika uwanja huu wa ndege.
Comme la soleil.
Ah, Simba God, Wydad God, كاع جراد ولاد
Comme le soleil, oui.
À ce moment ici, vous n'allez pas jouer la nuit, vous allez jouer à 16 heures.
القحاب.
Est-ce que ce n'est pas aussi le problème pour vous?
Non, il n'y a pas de souci.
Pourquoi pas?
Parce qu'on est déjà joué en ce moment.
Oui.
Oui.
Et pourquoi vous disiez que Wydad, c'est le monstre? Qu'est-ce que ça...
Parce que c'est le monstre d'Afrique. Le Wydad, c'est le king d'Afrique. L'année dernière, on a gagné le championnat.
Oui.
Et contre les Al Masry égyptiens.
Contre Al Ahly.
Et cette année, on va gagner le championnat.
Qu'est-ce que vous avez envie, cette finale, que vous allez jouer contre quelle équipe? Parce qu'on a vu Mamelodi aussi joue très très bien.
On a contre.
Est-ce que vous n'avez pas envie de jouer contre Mamelodi?
Quand on va jouer contre Simba, on va gagner. On va زعما نطيحوا مع Sundowns.
Ah, maintenant pourquoi?
تمام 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 ان شاء الله. J'ai rien compris.
Je l'ai compris, l'autre fois de Simba in Sunday.
والله j'ai rien compris. J'ai rien compris. Qu'est-ce que je t'ai dit là?
Against team?
On est des supporters.
Okay.
Supporter, comment tu te sens être ici maintenant?
Yeah. Ils sont très bien.
Très bien.
Oui.
3 jours avant le match, vous étiez ici en Tanzanie.
Oui, oui.
Pourquoi vous êtes venu en temps?
Pour profiter de moment. Oui.
La première fois Raja était ici, avait gagné 3 buts à 0 contre Simba.
Non, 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 c'est pas nous. C'est notre adversaire, c'est le Raja. Nous sommes le Wydad. Nous sommes les champions d'Afrique.
Qu'est-ce que tu peux leur dire maintenant, les fans de Simba? Ils vous attendent le samedi.
On va gagner, on va gagner. Nous sommes les champions d'Afrique. C'est normal, on va gagner tous les matchs.
Tous les matchs.
Oui.
Donc vous allez être encore les champions comme la semaine passée?
Comme l'année passée, oui.
Comme l'année passée.
Oui, on va gagner, Inch'Allah.
Simba God, Wydad God, كاع الجراد ولاد القحاب.
Merci beaucoup.
Simba God, Wydad God, كاع الجراد ولاد القحاب.
Ni mashabiki hao sasa wakiwa wamezungumza hapa, ni kile ambacho walichokisema kwamba wao Simba wanaifahamu kwa upana zaidi na wamejiandaa kwa lolote lile ambalo litakaloenda kutokea katika uwanja wa Benjamin William Mkapa. Wamewajua kwamba Simba ni miongoni mwa vilabu vikubwa na ni miongoni mwa vilabu ambavyo vinavyofanya vizuri katika michuano hii ya klabu bingwa barani Afrika. Kikosi cha Wydad Casablanca ndio hicho sasa wakiwa wanatoka sasa katika viungo hivi. Ni kikosi hiko cha Wydad Casablanca ndo wameshawasili hapa, ni kutoka katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Hawa ni mashabiki wa kikosi cha Wydad Casablanca, ni kuja kuwapa sapoti wa timu yao ya Wydad Casablanca, ni kwa sababu tu ya kuzungumza maneno mawili matatu. Ni mashabiki hao wa Wydad Casablanca ni wanazungumza Kifaransa na wanazungumza Kiarabu, kile ambacho kinachoenda kufanyika katika mchezo huo wa Wydad Casablanca. Ni mashabiki hao sasa wakiwa wanajaribu kuzungumza hapa, mashabiki hao wa Wydad Casablanca tukiwa tunazungumza nao hapa.
Bonjour.
Bonjour.
Comment ça va?
Ça va, alhamdoulilah.
To the fans to
Unawatazama hapo wakiwa ndo wameshawasili hapa katika viunga hivi vya uwanja wa kimataifa wa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere wakitokea kule nchini Morocco, ambao wanaingia hapa kucheza na Simba siku ya Jumamosi katika uwanja wa Benjamin William Mkapa. Ndo kama hivyo wakiwa wanatua hapa ni kuelekea katika mchezo huo. Ni kikosi hiko cha Wydad Casablanca, tuko hapa maeneo ya uwanja wa ndege wa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere.
Ni kikosi cha Wydad Casablanca ndio hicho ambacho kinachotua hivi sasa, ni kutoka hapa uwanja wa kimataifa wa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Hao ni wachezaji wa Wydad Casablanca, ndo kama hivyo wanawasili hapa kufika katika maeneo haya ya uwanja wa ndege wa kimataifa wa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, ikiwa wameshawasili hapa ni baada ya kufika hapa kuhusiana na mchezo ambao wao binafsi wanaenda kucheza siku ya Jumamosi katika hatua ya robo fainali, Simba dhidi ya Wydad Casablanca. Huyu ni mchezaji ambaye hivi sasa anaonekana hapo ni Eli Alif ambaye ni kiungo mshambuliaji wa klabu ya Wydad Casablanca. Yule kule ni Mahmoud ambaye hivi sasa anaonekana kule anazungumza na kiongozi pale mitini, kama vile wanazungumza mara moja ama nyingine. Huyu ni mshambuliaji
Wa kiungo.